Bila shaka wengi tunafahamu ukweli wa juu ya kile ambacho Harmonize ameweza kukianzisha kama ni bifu fulani hivi na Diamond Platnumz. Yaani kiufupi ni kama vile anataka kujibiwa na Diamond baada ya kumtuhumu kwa mambo mengi sana ambayo ameweza kufunguka Harmonize na kusema kwamba ni kama vile bado Diamond hakomi, anazidi kumuingilia katika anga zake na anakusudia kuhakikisha kwamba Harmonize anapotea kabisa. Sasa baada ya hili sakata, mamake na Diamond Platnumz amekuja kufunguka na kuweka wazi, na hii ameifanya kitofauti kabisa kwa kumpa mwanaye onyo kubwa. Amempa Diamond Platnumz onyo kubwa zaidi ambalo katika hili amesema kwamba kwa namna yote ile pale Diamond lazima ataobei kile ambacho mamake ameweza kukisema ili tu kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea. Mamake na Diamond Platnumz katika hilo onyo ambalo nitakwambia hapa ameweza kufunguka pia na kuelezea jinsi gani alivyo na machungu mpaka kufikia hatua ya kumpa onyo hili mwanaye, akiamini kabisa kwamba kama Diamond atakumbuka maisha ya nyuma, basi ni dhahiri kabisa kwamba atafuata ili onyo ambalo mamake ameweza kumwambia. Sasa before sijakwambia kuhusiana na hiki ambacho mamake na Diamond Platnumz ameweza kumwambia mwanaye, naomba nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa, najua pengine unaweza kuwa bado hauja subscribe. Kwa hiyo ukicheck chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza mara moja tu. Baada hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho kimeweza ku happen na nini hasa ambacho mamake na Diamond Platnumz amedai kuhusiana na hili sakata zima ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Sasa kama kawaida tunafahamu kwamba Harmonize ameweza kuongelea mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, huku akitoa onyo kali kwa wale wote ambao wamekuwa wakimtaja jina alafu wanataja kwamba yani bila Diamond Platnumz huenda yeye asingekuwepo pale. Harmonize anasema kwamba ukitaka kutaja jina lake hakikisha kwanza unaanza na jina la Mwenyezi Mungu, wala hakuna mtu yote yule pale mwingine ambaye ana deserve kutajwa alafu aonekane kwamba ndio eti amepelekea mafanikio ya Harmonize kuwa pale na vitu kama hivyo. Hapo mengi sana kaongea. Of course najua tunafahamu ni story ambayo ni ndefu kidogo, lakini kamtuhumu Diamond Platnumz kwa mengi sana, ila hali tunafahamu ukweli wa kwamba Diamond ndiye ambaye alimfanikisha Harmonize akafika pale, hata kama kwa kiasi kidogo, lakini Diamond ameplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba Harmonize anakuwa yule ambaye tunamuona yuko sasa hivi. Sasa kutokana na hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi ni kwamba mamake na Diamond Platnumz amekuja kufunguka na kuumizwa sana kwanza na kitendo kile ambacho Harmonize amekuja kukiri na kusema kwamba eti Diamond Platnumz sio chochote katika maisha yake. Ikumbuke kwamba kipindi kile Harmonize anakuja kujulikana akiwa Wasafi, ni kipindi ambacho Mama Dangote pia alikuwa ni party yani ya maisha ya Diamond Platnumz, lakini pia party ya WCB, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wamemfaitia mtoto wake since anaanza huko mziki huko chini, tangu watu wakiwa wanamkataa mpaka alipofikia. Na kipindi anampokea Harmonize pia mamake na Dangote alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa ni walezi, licha ya kuwa ni mama yake na Diamond Platnumz, lakini pia alikuwa ni mlezi wa pale katika ile lebo. So Harmonize pia anaweza kusema kwamba mziki wake ama safari ya mziki wake imekulia pia mikononi mwa mamake na Diamond Platnumz. Amekuja kuonyesha kukerwa na kusema kwamba Diamond Platnumz hatakiwi ama yeye hataki kumuona Diamond Platnumz akijibu jibu lolote lile pale kwa Harmonize, kwa sababu kwa msaada aliyompa mpaka kumfikisha pale alipo sasa hivi ni msaada mkubwa sana ambao unagharimu zaidi ya zile pesa ambazo Harmonize anadai kwamba Diamond aliweza kuzidai kutoka kwake ama alilipwa na Harmonize, ikiwa ni pesa za kuterminate contract. Lakini mamake na Diamond pia amekuja kusema kwamba Diamond ikitokea kwa namna yote ile pale amemjibu Harmonize kwa namna yote ile pale itakuwa ni kama vile anamuongezea fame na watu wanaweza akawa wanamuongelea zaidi, kitu ambacho kwa upande wa Harmonize atachukulia kama ushindi mkubwa sana, tofauti na upande wa Diamond ambaye yeye anaweza kama ameongea kumjibu tu, lakini kutokana na nafasi alionayo katika jamii inaweza kumfanya Harmonize akafaidika sana kutokana na jibu ambalo Diamond atakuwa ametoa, hata kama likiwa baya au zuri. So mamake na Diamond amesema kwamba anampa onyo mtoto wake Diamond Nasibu kwamba asije akafanya kwa namna yote ile pale akamjibu ama akaonyesha dalili za kumjibu Harmonize kwa hiki ambacho anakifanya. Amesema kwamba anamwacha Harmonize aweze kubwabwaja na akimaliza ataweza kukaa kimya na hata ambulia chochote kile pale, kwa sababu haya yote anayafanya baada ya kuona kwamba anazidi kudrop. Kwa hiyo anatamani kupitia upepo wa Diamond Platnumz ili mwisho wa siku aweze kurudi kwenye piki ya ubora wake. Sasa haya yalikuwa ni maneno ya mamake na Diamond Platnumz. Una lipi la kusema? Unadhani mamake na Diamond alikuwa sahihi kwenye hili au neno unasema kwamba amezingua bwana, kwamba Harmonize alikuwa sahihi kwenye kile alichokuwa anakiongea? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.